Tanzania mnaonisikiliza kupitia Overcomer Radio ya hapo Iringa, lakini popote duniani ambapo mnatupata. Naitwa Joyce Mwaikofu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mama wa familia. Kitaaluma ni mwanasheria, wakili. Napenda kutumia siku ya leo na mimi nitoe mchango wangu wa mawazo katika hii siku maalum ambayo ni heshima kubwa kwetu kitaifa na kimataifa kuona kwamba mchango wetu unatambulika na kuona kwamba sehemu yetu sisi kama wanawake tupo katika jamii na jamii inatutambua. Katika mambo ambayo ninajivunia, la kwanza ni mchango wangu katika maendeleo katika familia na ngazi pia ya kitaifa. Kama tunavyojua mama pamoja na kwamba majukumu aliyopewa ya kubeba mimba na kulea mtoto, lakini pia amepewa jukumu lingine la ushawishi wa ndani ambao ni nguvu ambayo haionekani, inaweza isionekane, lakini ni nguvu kubwa mno. Tunajua kwamba mwanaume amepewa misuli, nguvu ya misuli ya nje, ana nguvu, anaweza akanyanyua kitu kizito, lakini pia kuna mwanamke amepewa nguvu ya siri ya ndani ambao ni ushawishi. Kwa mfano, anaweza kumwambia mume wangu, tuhame hapa, tumepanga muda mrefu tujenge nyumba. Hiyo tayari ni mchango wake kimaendeleo. Anaweza kumwambia mume wangu, ili kochi limechakaa, tununue lingine. Na mambo mengi kwa ambayo mwanamke ana nguvu ya kuweza kuhamisha hata mlima ukaweza kutupwa baharini. Lakini pia ambacho pia naweza kujivunia kama mwanamke ni kwamba mwanamke pia amepewa nguvu ya ziada ya, labda ni kwa sababu ya ile kulea mtoto, kubeba mimba, amempa nguvu ya ziada nyingine ambapo anaweza akafanya mambo matano na akayaweza pamoja. Kwa mfano, anaweza kuwa na malezi ya familia, tunasema kwamba kujenga familia yake, kubuild family career labda niseme, lakini anaweza pia akajenga taaluma yake. Kwa mfano tumesema kuna wanawake madokta, mainjinia, hayo mwanamke anafanya, lakini pia anaweza akajenga talenti yake, ndio kama mimi nilivyosema, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa hiyo naweza nikatumia mimi kama mama wa familia, kama mwanasheria, lakini pia kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, nikatumia hiyo huduma kuweza kuwasaidia watu kuponywa mioyo yao baada ya kusikiliza zile nyimbo, kufanya mabadiliko mbalimbali na wakaweza kuwa watu wazuri katika jamii. Kwa hiyo ni nguvu moja wapo ambayo mimi naweza nikasema namshukuru Mungu au niwashukuru kwa niaba ya wanawake wote ambao Mungu ametupa, mbali ya ile ya malezi ya watoto, kubeba mimba, lakini pamoja na hii ambao nguvu ya ushawishi, lakini nguvu ya kuweza kufanya vitu vingi kwa pamoja. Kama tukiangalia, tukichunguza kwa makini, wanawake wamekuwa ni watu wazuri sana, hasa ukipewa maeneo ya kusimamia vitu. Ukimpanga mwanamke anaweza akasimamia jambo na akalifanya vizuri, kwa sababu tayari Mungu ameshatuumba hivyo. Lakini nipende tu kushukuru pia mabadiliko mbalimbali sasa hivi yanatokea ulimwenguni kuhusu wanawake, kuhusu mitazamo hasi juu ya sisi wanawake, ambapo kwa sasa tunaona hata katika sheria kuna mabadiliko ya kisheria ambayo sasa mwanamke anaweza kamiliki ardhi tofauti na zamani. Lakini pia tunaona hata mila, baadhi ya mila zimeweza kubadilika. Zile mila za kumuona mwanamke ni kwa ajili ya nyumbani tu kupika na kulea watoto, sasa hivi watu wengi tunaona wanaanza kuelimika na kutoa nafasi mbalimbali ili kuweza kutekeleza majukumu yetu. Lakini tumeona pia wanawake wakifanya vizuri sana katika maeneo yote, katika yani kazi zao ambazo zimeweza kuleta mchango wa kimaendeleo, wanashiriki pia katika ulinzi. Tunaona wengi wameweza kuajiriwa katika vyombo vya ulinzi, mfano magereza, polisi, na wamekuwa wakifanikisha mambo mengi sana mazuri kupitia talenti zao, taaluma zao, vipaji vyao, kwa sababu ya kuonyesha kwamba wana uwezo na wana nguvu. Pamoja na hayo yote kuna changamoto ambazo bado zipo kila sehemu, haiwezi kukosekana changamoto, ambapo changamoto hizo kwanza zinasababishwa na wanawake sisi wenyewe, lakini kuna zote zinaweza zikasababishwa na wanaume.
Kwa mfano upande wa wanawake ni sisi wenyewe, labda mnapopewa jukumu ile mwenyewe kujiona mimi ni mwanamke tu hapa. Kwa hiyo unashindwa ku reveal au unashindwa kutoa zile potential ulizonazo, mchango wako, kwa sababu umejiona ni mwanamke. Kwa hiyo unakuta zile potential zako unakufa nazo mwenyewe, lakini ungeweza kutoa zingeweza zikasaidia mchango fulani katika jamii kwa ngazi zote, kuanzia familia mpaka kitaifa. Lakini kwa upande wa wanaume pia kuna bado watu wana mindset kwamba huyu ni mwanamke tu. Mnaweza mkapewa jukumu yani asikusikilize, yani akaona kama uko tu pale au wewe utasema nini. Labda mpaka utumie nguvu, ukanyosha mkono, jamani, haya mmoja akatoka, haya basi tukusikilize, lakini ile basi tu tutoe lawama. Sasa baada hapo labda kukusikiliza wakaona labda umeongea point kitu ambacho ni logical, ndo labda wakutambue hapo kwamba sasa tuchukue. Lakini kama bila hivyo unakuwa hii nayo pia inarudisha nyuma wanawake au inawakatisha tamaa kuona mimi hata nikiongea sitasikilizwa. Tayari mindset zao zimesha seti, mimi ni mwanamke tu, nikapike ugali nikafue basi. Kwa hiyo tulikuwa naomba wanawake sisi wenyewe tujitahidi ku show up. Yaani tujitahidi kuonyesha nini tunavyo, ili tuweze kuchangia katika sehemu mbalimbali na nyanja mbalimbali. Lakini pia na wanaume watupe nafasi, mtupe nafasi ya kuonyesha vipaji vyetu, kuonyesha vile tulivyonavyo, msituchukulie tu kwa sababu ni wanawake tu basi hatuwezi kufanya chochote, lakini ukweli tunaweza tukafanya. Na ni ukweli ni kwamba kama Biblia inavyosema kwamba nyinyi wanaume ni kichwa cha nyumba na mtabaki kuwa hivyo, sio kwamba sisi kufanya hivyo kuwasaidia basi ndio tumechukua ile nafasi zenu. Wamekuwa tukipata lawama sana, mnasema 50-50 mmekuja juu. Nyinyi ni wanaume, lakini Biblia inasema nitakufanyia msaidizi, na maana mimi ni msaidizi wako. Kwa hiyo wanaume mna ndoto, wanawake wanakuja kutimiza zile ndoto mlizonazo. Hili halikwepeki. Ndio maana tukaitwa wasaidizi. Mimi nimekuja kusindikiza zile ndoto zako ulizoziwaza kuweza kwenda pamoja. Na kusaidia vipi? Ni katika kutoa mchango wangu, aidha wa kitaaluma au wa kihuduma au wa kifamilia na mambo yote ambayo tayari nimekwisha yaeleza hapo juu. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunashukuru sana kwa nafasi hii kutupa kwamba maendeleo yanazidi kwenda juu, mabadiliko yanatokea, zile mila potofu kuhusu wanawake zinazidi kubadilika, lakini pia tumebahatika kupata rais mwanamke Tanzania, rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu, ambayo ni mara ya kwanza kwa Tanzania, lakini ni Afrika nzima tunajivunia. Hii inaonyesha jinsi gani sasa hata zile strategic level au level za juu pia tumeanza kupata nafasi na tunafanya vizuri. Lakini tunaomba wanaume kwamba changamoto zipo sehemu mbalimbali, zinapotokea changamoto ni zile za kawaida. Kwa mfano tunaweza tukapewa majukumu, jukumu moja akapewa mwanaume, jukumu moja akapewa mwanamke. Mwanaume ile jukumu akipata changamoto tayari ataonekana ni kawaida, lakini ikitokea ile changamoto ile iliyotokea kwa mwanaume ikatokea kwa mwanamke, atachukuliwa ile changamoto imetokea kwa sababu ni mwanamke. Kwa hiyo tunaomba bado tunapambana kwamba hizo mindset ziweze kutoka, watuelewe kwamba tunaweza. Kama pengine ni changamoto za kawaida ambazo hata kwa wanaume zimetokea tena kubwa kuliko kwa wanawake, tunaendelea vizuri, lakini wanawake maeneo mbalimbali tumefanya vizuri zaidi. Huo ndio ukweli, na kama unataka kwenye majukumu yote muweke mwanamke, utafanya jukumu lako litafanyika, litaenda vizuri vizuri, kwa sababu tumepewa pia vipaji vya kuweza kusimamia vitu katika ubora zaidi kuliko akisimamiwa mwanamume. Nawashukuru sana Watanzania, nawashukuru sana wanawake Tanzania, nawapongeza wote, hongereni sana kwa siku hii. Nawashukuru pia wanaume wote ambao mnatambua mchango wa sisi wanaume na kuuthamini katika siku hii, na mmetupa zawadi mbalimbali. Tunashukuru sana. Mungu awabariki, tunawapenda sana. Asante.